Tafadhali, kama rafiki yake nimesema ikome. Because Junet is the only honest person in that fraternity, hiyo ingine iko ile side. He is so honest to the Kenyan people that whatever they talk in secret, yeye haibaki hapo, anaileta hapa tuisikie. Na Junet kwa sababu ni rafiki yangu, hata ile alibakisha najua atanieleza. Ati na muache kuingilia watu ya Nyanza. Alisema serikali ya marafiki ya huyo mtu yake. Watu wa Nyanza ni wangwana. Alimaanisha Tinga na hao watu wengine hapo. Na I don't know why you are surprised. I see even wenye anatafuta kiti, when he comes to Mount Kenya region, hakuji na watu ya Mount Kenya region, anakuja anaalikwa na Wanga, anakuja anaalikwa na Junet mwenyewe. So mnaingilia Tinga kwa nini na mumeona already? Second, Junet anasema kwa ile serikali wanaweza tengeneza, although tunajua ni ndoto. He's talking about the future. I want to tell Junet, next time, don't actually talk about serikali mnaweza tengeneza. Talk about the reality we live in now. And this is the reality. In 2017, we came across all the corners of Kenya and we told the people of Kenya it is the government of Uhuru Kenyatta and William Ruto. Huyu mtu mwingine akasema amekaa in the cold for so long. Akasema wacha nikuje tufanye handshake in our government. Ndindi Nyoro was part of that government. Kimani Ichung'wah, William Ruto and the others. Na sio wao wametengeneza, hii ni ya kudadia. Ile tu walipewa kwa veranda wakae. Forget about ile wataform. Already this one, we are visitors, we are foreigners, we are refugees in our own government. Kwa hivyo Junet haongei ya ile itakuja, ile already iko tumeyaona. Wale walitengeneza serikali, wao wametufurusha. Mimi kuona rais inabidi nikuwe na visa ya kwenda State House. Na Junet mwenyewe anaona rais akitaka. So Junet, sisi tunakuelewa. Ya mwisho, I want to tell even our competitors, we are hustlers and we believe in God. We also believe in the politics of civility and respect. Some of us, kama mimi ni taekwondo, but we do it for leisure because we do not believe in the politics of thuggery, politics of violence that Raila Odinga is known for. And whatever provocation you may bring to hustlers, our only fight in this country is the fight for a better economy. The only fight we can engage on is of life, and it is the fight for better livelihood for the people of Kenya. Kwa hivyo nyinyi mkae, mulete watu walete vurugu venye tumeona mkileta. Us as hustlers, we are peaceful people. We will not be provoked in the politics of nonsense and violence. Na kwa hivyo Mheshimiwa Deputy Rais, mimi nimetembea hii Mount Kenya yote. Nasikia watu wanakisema ati wanapanda Mlima Kenya. Already washaanza kupata blisters kabla hata wajue mlima iko side gani. Wewe tumekujua for a long time and wewe ni mmoja wetu. When we say we have our candidate as the people of Mount Kenya region, we mean it because William Ruto is part of us. You have been. Hao wengine wamekuwa wakitapeli rais wetu, wewe kama umesimama na yeye. So us as people of Mount Kenya region, we are futuristic because we are business people. When we elected President Kibaki in 2007, in consequence, we also elected President Uhuru Kenyatta in 2013. When we elected President Kenyatta in 2017, we also elected our president for 2022. So kama unatafuta kura, already at